إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنه قد فاز المتقون. يقول ربنا في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. وروى الإمام مسلم والبخاري في صحيحهما من حديث أبي بكر رضي الله تعالى عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حجة الوداع: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر بين جمادى وشعبان. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala sambamba na kumtakia swala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika ninakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala, nako ni kutekeleza maamrisho yake kwa kadiri ya uwezo wetu na kuyakimbia haraka iwezekanavyo yale yote ambayo alitukataza Mola wetu. Ndugu zangu, tumo katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao ndio mwezi wa mwisho katika mfululizo wa ile miezi minne mitukufu iliyotajwa na Allah tabaraka taala katika surati Tauba. Kuna mitatu ile ambayo inayofuatana ambayo imeshaisha, alafu huu ndio wa mwisho wake, mwezi wa Rajab. Allah tabaraka taala katika kitabu chake kitukufu katika surati Tauba anasema: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika hesabu ya miezi mbele ya Allah tabaraka taala ni miezi 12 katika kitabu cha Allah tabaraka taala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard Minha arba'atun hurum, tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi, na katika hiyo miezi 12 basi kuna miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Ala hasbi ikhtilafi almufassirin, kwa namna vile ambavyo walivyoikhtilafiana wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'an. Baadhi yao dhamiri wameirudisha katika miezi yote, lakini baadhi yao dhamiri wameirudisha katika miezi minne, wakisema lianna dhulma fi ashharul hurumi ashaddu wizra fi ghairiha, kwa sababu kufanya madhambi katika miezi mitukufu ubaya wake unakuwa mkubwa zaidi kuliko katika miezi isiyokuwa hii. Pamoja na kwamba kumkosea Allah katika siku yoyote na wakati wowote ni dhambi tu. Sasa katika miongoni mwa hiyo miezi minne mitukufu kwamba tumo katika mwezi huu wa Rajab, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika Hijjatul Wadaa, katika hadithi ya Abi Bakar ambayo ni muttafaqun alaihi, alipokuwa akiwahutubia maswahaba akawaambia maneno haya kwamba inna zamana qad istadaraka kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, hakika ya nyakati ni zenye kwenda kwa utaratibu wake ule ule, hakuna mabadiliko tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi. Kwa sababu Makuraish walizibadilisha hizi kalenda, walibadilisha utaratibu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafahamisha masahaba na Waislamu kiujumla kwamba hakika ya zama hizi nyakati ni zenye kwenda kwa utaratibu wake ule ule tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi. Asana 12 shahara, mwaka una miezi 12, minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu, thalathun mutawaliyati, mitatu ni yenye kufatana. Akaitaja kwa jina kwamba Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram, ambayo imeisha hiyo. Kisha akasema wa Rajabu mudharru baina Jumada wa Shaaban, na Rajabu mudharru, yani mwezi wa Rajabu uliokuwa ukitukuzwa sana na kabila la Mudharru, ambao upo kati ya mwezi wa Jumada ulioisha na mwezi wa Shaabani ambao uliokuwa mbele yetu. Kwa hiyo tupo katika mwezi huu wa Rajabu, ni katika miongoni mwa hii miezi mitukufu. Ndugu zangu, katika huu mwezi wa Rajabu, pamoja na kwamba ni mwezi mtukufu, lakini kwa bahati Allah tabaraka taala kwa hikma yake hakuhusisha mwezi huu na ibada ya aina yoyote inayofungana na mwezi huu, inayofungamana na mwezi huu. Lakini kwa bahati mbaya kwamba kwa mujibu wa namna Waislamu walivyolelewa na kwa sababu ya kutokufahamu misingi sawasawa ya dini, basi kuna mambo mengi yameingizwa ndani ya mwezi huu wa Rajab, mengi ambayo hutuba haitutoshi kuweza kuyaeleza mmoja mpaka linginelo, mengi. Lakini kwa kifupi tu, suala la utukufu wa mwezi wa Rajab ni jambo lingine, na suala la kupatikana ibada ndani ya mwezi fulani ni jambo lingine. Na hii miezi mitukufu minne yenyewe ina mambo yake. Miongoni mwa mambo yake ambayo wameyataja wanawachuoni kwamba ndani yake kumeharamishwa suala la watu kupigana vita. Wayasalunaka ani shahri alharami qitalun fihi, wanakuuliza Muhammad kutokana na hii miezi mitukufu kupigana vita ndani ya miezi hii. Kul qitalun fihi, kwamba kupigana vita ndani ya miezi hii mitukufu ni katika jambo ambalo Allah tabaraka taala aliyokuwa amelikataza. Lakini angalia mwezi wa Ramadhani, pamoja na utukufu wake na ubora wake, lakini hapajakatazwa kupigana vita. Wale wanaosoma wanajua kwamba vita vya Badri vilipigana lini, wanajua kwamba vilipigana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa ili kuwe na ibada inayofungamana na mwezi huu, usiumbe Muislamu, baki katika maelekezo yale yale ya mwalimu wa ibada ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah tabaraka taala baada ya yeye kutuumba sisi na kutuleta duniani tumwabudu yeye, Allah tabaraka taala akaweka nidhamu ya kwamba wataletwa viongozi wetu wa kutuelekeza namna ya kumwabudu yeye, ambao ndio hao mitume. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah. Allah anasema hatukumtuma mtume wa aina yoyote isipokuwa atuiwe kwa